Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Mungu wetu. Watasema tumebarikiwa, watasema tumebarikiwa, watasema adui zetu wote watashangaa, adui zetu wote watashangaa, adui zetu. Mungu wetu ametushindania, Mungu wetu ametushindania, Mungu wetu, Mungu wetu ametushindania, Mungu wetu, Mungu wetu ametushindania, Mungu wetu. Watasema tumebarikiwa, watasema tumebarikiwa, watasema tumekombolewa, watasema tumekombolewa, watasema adui zetu wote watashangaa, adui zetu wote watashangaa, adui zetu watasema tumeinuliwa, watasema tumeinuliwa, watasema wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai ciothe, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai ciothe, ũrũgĩrwo, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, ũtũgĩrio Ngai wa Ngai ciothe, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio Ngai wa Ngai ciothe, ũtũgĩrio, ũinamĩrwo Ngai wa Ngai ciothe, ũinamĩrwo, ũinamĩrwo Ngai wa Ngai ciothe, ũinamĩrwo, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai ciothe, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo Ngai wa Ngai ciothe, ũrũgĩrwo. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe, ndĩinagĩra Ngai wakwa, haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe, haleluya, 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 matukũ makwa mothe, ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, haleluya, ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, matukũ makwa mothe, haleluya, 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 matukũ makwa mothe, ndĩ mwanake ndĩmũinĩre, haleluya, ndĩ mwanake ndĩmũinĩre, ndĩ mwanake ndĩmũinĩre, matukũ makwa mothe, haleluya, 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 haleluya,
Shukuru Mungu ni kwa sababu ya ile neno ambayo imetoka katika madhabahu. Hebu tukaambie Bwana tuko tayari kuambatana naye, tuko tayari kutembea na yeye. Kwa hivyo unapoenda kuingia katika maombi siku ya leo, wacha tukaongozwe tu na ule ujumbe ambao umetoka katika madhabahu, tukajue ya kwamba Bwana ako na kiu ya kutamani mmoja ambaye anatembea akiwa mwenye haki ili akaweze kutembea na yeye. Kwa hivyo tuambie Bwana asubuhi ya leo, kaambie Bwana tusaidie Jehova, tukatembee na wewe, na kule tumeweza kutembea bila wewe, ukatusaidie tukaregee katika njia zako. Kwa hivyo tunapoenda kuingia kwa maombi, ambia Bwana akakusaidia, akanisaidia, akasaidie nafsi zetu tukaweze kutembea na yeye. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakutukuza Jehova, tunasema asante ni kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa majeshi, Mungu wa mbinguni, na upendo wako kwetu Bwana Mungu wa mbinguni ni wa ajabu. Ndiposa tunakutukuza, ndiposa tunasema ni asante Bwana, ni kwa sababu wewe unaenda kutenda. Semezana na moyo wa kila mmoja Bwana, akajua ya kwamba ni wapi mlipoachana. Tunapoenda kuingia katika maombi haya Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatutawale. Hatuwezi tamuka bila Roho wa Bwana. Mungu wa mbinguni, hatuwezi omba bila Roho wa Bwana. Wacha Roho wa Bwana akatutawale na akatuongoze katika maombi haya asubuhi ya leo. Bwana Mungu wa Israeli, neno lako linasema ya kwamba wasimama mlangoni unabisha, na yeyote ambaye atakaofungua utaingia. Bwana Mungu wa Israeli, wacha tukafungue mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana, wakaingia ili ukaweze Bwana Mungu wa Israeli kuwa nasi katika maombi haya, katika muda ambao tunachukua katika maombi Bwana, wacha tusikanaombe Bwana ni kana maombi ya kawaida, bali Roho wa Bwana akatuwezeshe kuomba, Roho wa Bwana akatuwezeshe kuingia mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, ni kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana, unayeweza, unayetosha Bwana. Tunaomba Bwana ukatuwezeshe, neema yako ikatutoshe.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio
Jina la Yesu, tusaidie, tuwezeshe, neema ikatubebe Bwana Mungu wa mbinguni, ushindi wako ukawe pamoja nasi, ukatufungue macho Bwana Mungu wa Israeli, ili tukaweze kuona vyema Bwana, ili tukaweze kuona katika njia ambayo unahitaji tukapite kwayo katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Jehova, tutenge na kila uovu Bwana, tutenge na kila namna ya uovu, tutenge na kila namna yote ya uovu. Wakati wa Nuhu Bwana Mungu wa Israeli, wakati ule kulikuwa na uovu, lakini wewe ukajichagulia. Ni kwa sababu uliona Nuhu katikati ya wingi akiwa amekamilika. Jehova Mungu wangu, sio ukatuone tukiwa tumekamilika mbele wako katika kizazi ambao kimejawa na uovu Bwana. Tabia moja Bwana, ukaona ya kwamba amejawa na haki katika jina la Yesu. Tunaomba haki ikatuangazie Bwana, tunaomba haki ikatuangazie kama kanisa lako Bwana. Asante Baba yangu, ni kwa sababu unaenda kutenda, unaenda kujidhihirisha nguvu na uwezo wako unaenda kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Ninaomba wapendwa, twende tukaombe ni kwa ajili ya nchi yetu. Ukakumbuke nchi yetu. Nchi yetu inahitaji Mungu. Watu wamekuwa wanyama, watu wamekuwa waovu, uovu umezidi katika nchi yetu. Ninaomba usichoke mpendwa, usichoke mpendwa. Hata kama hujaona ule uovu ninataja, unaweza kuwa hujaona, lakini ninakuomba Baba, asubuhi ya leo wewe ukatazame na ukaone yale mambo ambayo yanaendelea katika nchi. Ni mambo ambayo haitupatii amani hata katika nafsi zetu. Ninaomba wewe ukaombe, ukaambia Mungu, tunakataa na roho yote ambayo imeingia hata katika nchi ya ajali. Watu wamekufa katika ajali, watu wameangamia katika ajali. Ninaomba tukaambie Bwana, katika kila uovu ambao umeinuka katika nchi, Bwana akaingilie kati. Ni kwa sababu neno lake linasema ya kwamba tumuite naye ataitika. Kile chochote kinaweza tuma baba yetu asituitike asubuhi ya leo, wacha na akatusamee. Ni kwa sababu yeye ni mwingi wa neema. Kwa hivyo tunapoenda kuingia katika hii ombi, tuambie Baba akakumbuke nchi yetu. Ambia Mungu tu akakumbuke nchi yetu. Usinyamaze mpendwa, usinyamaze ndugu yangu, usinyamaze dada yangu. Piga magoti kama unaweza, tembea tembea ukiambia Mungu tunamuhitaji akakumbuke nchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuhitaji Bwana katika nchi yetu. Tunakuhitaji ukaweze kutenda Bwana Mungu wa mbinguni.
Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, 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 hakuna, hakuna kama wewe. Gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe. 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 Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, Gũtirĩ ũngĩ tawe. Hakuna, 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 hakuna kama wewe. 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 Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Yahweh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Yahweh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Yahweh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Yahweh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Yahweh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Yahweh, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu.
Asante Jehova, ni kwa sababu tunakushukuru, tunakuinua, tunasema asante. Ni kwa sababu hakika ni wewe uliwaita, hakika ni wewe Bwana Mungu wa Israeli uliwaaminia ya kwamba watafanya kazi yako, nasi tunawaleta mbele zako asubuhi ya leo tukisema ya kwamba unaenda kuwashughulikia, tukisema ya kwamba unaenda kutumana kwa Mungu wa mbinguni. Wanaweza kuwa wanapita mapito tofauti tofauti, kila mmoja ninajua ya kwamba anapita mapito tofauti na yule mwingine, nami ninasimama kwako Bwana nikisema ya kwamba wewe unajua kile wanapitia, ni kwa sababu wewe ndio unajua kuchunguza moyo wa mwanadamu, unajua mapito yale Bwana watumishi wako wanaopita. Ninaomba Bwana Mungu wa Israeli wakaweze kukutana na haja na mahitaji ya mioyo yao katika mchana wa leo. Bwana Mungu wa mbinguni, ule amevunjika moyo, Bwana Mungu wa mbinguni, ni wewe unayetia mmoja nguvu ya kuendelea. Yule ambao Bwana Mungu wa Israeli anakungoja Bwana, ninaomba Bwana ukadhihirishe kwake. Wengine wanakungoja katika sehemu tofauti Bwana, kuna wale watoto wao hata wako shule sasa hivi Bwana, ninaomba ukawashughulikie, ninaomba ukawashughulikie. Kuna wale wengine hata kwao Bwana hata chakula ya kukula wanakuaminia Jehova Mungu wa mbinguni, si ni wewe unayelisha Bwana, enda ukawalishe watumishi hawa, enda ukafungue milango ni kwa ajili ya school fees hii, enda ukafungue milango ni kwa ajili ya ulipaji wa madhabahu haya katika jina la Yesu. Kuna wale nao wanakuaminia ni kwa sababu ya kule makanisa imejengwa, hati ya kwamba unaenda kupeana fedha ya kulipa yale mauwanja. Ninaomba Tunawaweka chini ya uwezo wako Bwana Mungu wa rehema nyingi, ambao uliwaita eli mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Tunaomba wa kwamba hao wachungaji wanaenda kumalizia vyema, hao wachungaji maono ambao uliowatia Bwana inaenda kukamilika katika jina la Yesu Kristo. Tunakataana na roho yote ambayo inayoinuka katikati ya wachungaji Bwana na kuleta abortion, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Haya maono yanaenda kutimia, tunakataa roho yote ambayo ni ya kuchukua maono kabla haijatimia katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja na muinua mikononi mwako. Wale wako Kenya Bwana ukawasaidia, ukawawezeshe. Wale wako katika Dagoretti hii, eneo ya Dagoretti yote, tunainua wachungaji mikononi mwako Bwana. Ni kwa sababu unaenda kuwatia nguvu mpya, ni kwa sababu unaenda kuwaonekania Baba yetu, ni kwa sababu neema yako inaenda kuwajaa, wanaenda kufanya katika upya. Tunatangaza ya kwamba Baba Mungu wa Israeli, katika kila jangwa, kila mmoja wako unaenda kumuondoa Bwana, unaenda kukamilisha jangwa hii ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Watatembea wakisema ya kwamba wameona mkono wako ukitenda kazi. Kila mmoja tunajua ya kwamba kuna ile changamoto anapitia Jehova, ingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, ni kwa sababu hata ya wote ambao wako Kenya mzima tunawaombea, tunawaweka mikononi mwako Jehova, watie nguvu. Inaweza kuwa si rahisi, lakini tunajua ya kwamba ukiwa na mmoja ambaye umemshika mkono, Baba Mungu wa Israeli, kazi yako itakuwa na neema ya kufanya, kazi yako itatendeka katika wepesi, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu dunia mzima Bwana, watumishi wako wanakungoja, wanakungoja, wanakungoja Jehova. Enda Bwana Mungu wa Israeli ukajidhihirishe, ni kwa ajili ya dunia mzima kule watumishi wako wanaotumika. Jehova, ninawaombea neema, ninawaombea neema ya kutumika, ninawaombea nguvu za kutumika Jehova. Na wale wako chini Jehova Mungu wangu, unaenda kuwainua kiwango. Wale wako chini, wale wamevunjika moyo Bwana, unaenda kuwapatia neema Bwana Mungu wa Israeli ya kuwasimamisha katika jina la Yesu. Tunaombea familia zao, tunaombea familia za wachungaji. Bwana Mungu wa Israeli, wacha wakaelewe ya kwamba ni wewe umetumana katika ile nyumba ukaichagulia mtumishi wako. Ninaomba wakamshike mkono mke aliyo katika nyumba ile, tunamtangazia ya kwamba anaenda kuona mtumishi wako, bali ataona mume tena. Watoto walioko katika nyumba yoyote ya mtumishi wanaenda kuona mtumishi wa Mungu, bali hawataona baba tena. Ni kwa sababu ya vile unaenda kutenda. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru ni kwa sababu hizi familia za watumishi wako Bwana zinaenda kusimama na wao, wataenda kukuona vile unaweza tenda. Wengine wanaweza kuwa wamevunjika mioyo, ni kwa ajili ya jambo ambao watumishi wako wamepitia, lakini ninasema ya kwamba unaenda kujidhihirisha, wataenda kuona ushindi wako. Watoto hao wa mtumishi huyu wanaenda kuona vile unaweza tenda. Mke huyu wa mchungaji huyu anaenda kuona vile unaweza tenda. Mume wa mtumishi huyu anaenda kuona nguvu zako zikitenda kazi katika nyumba hii, katika jina la Yesu Kristo. Na kutukuza na kuinua, nasema asante, ni kwa sababu watumishi wa Mungu unaenda kuwatenda mambo mema. Jehova Mungu wangu, enda ukawakumbuke, enda ukawakumbuke Jehova Mungu wa Israeli. Mtumishi wako atakalala katika mahali pale, akasema ya kwamba hata anatamani kufa. Oh my God, my Father, watumishi wako wengine wamefika mahali wakasema ya kwamba hata wanatamani huduma hizi zikaishe. Wanasema ya kwamba hata wanatamani kufa. Yehova, ninaomba Bwana ukawatumanie katika siku ya leo, watumanie katika siku ya leo. Ninajua ya kwamba haijakuwa rahisi, lakini wewe kama ulitumania mtumishi wako Elija, hata wewe unaenda kuwatumania katika siku. Tumana mkate huu na maji katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba uko na uwezo wa kutumana mkate huu na nyama hii katika siku ya leo. Ni kwa sababu neno lako linasema ya kwamba ni wewe yule jana, leo na hata milele. Enda ukatende. Mungu wa mbinguni, tazama, tunaomba.
Wote ambao wanaotumikiwa na wachungaji tunawaweka mikononi mwako Bwana Mungu wa mbinguni, ukawape roho ya kushikilia mtumishi wako, ya kushika kazi yako Bwana Mungu wa Israeli. Tunakataa roho ya kulazimishwa makanisani, tunaikataa katika jina la Yesu. Wacha tukatende kazi tukijua ya kwamba ni wewe tunayekutendea. Wacha tukatoe mali yetu tukijua ya kwamba tunatoa kwako katika jina la Yesu Kristo. Saidia wote ambao wako chini ya watumishi wako Mungu wa Israeli, wakaone mmoja ambaye ametumwa katikati yao akaakilisha ufalme wa mbinguni kwao. Bwana, ninaombea kila wote Kenya mzima, wote ambao wako chini ya mchungaji mmoja na mwingine, Bwana ukawaneemishe nguvu zako na uwezo wako, ukatende kazi katika maisha yao. Ninakuinua, ninasema ni asante, ni kwa sababu unaenda kuwapatia neema mpya ya kushikilia wachungaji. Wazee wa kanisa unaenda kuwapatia neema mpya ya kushikilia wachungaji. Wamama wa makanisa unaenda kuwapatia nguvu mpya ya kusimama na kazi yako na kuomba. Ni kwa sababu unasema ya kwamba wamama wakalie mbele zako. Ninaachilia neema hii ya wamama wakalie mbele zako katika kanisa la Kenya katika jina la Yesu. Vijana nao wakasimame na kushikilia kazi yako ili ukamilifu wa madhabahu ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Na kuinua nasema asante Yehova, ni kwa sababu unaenda kutenda, nguvu na uwezo wako unaenda kuwa pamoja na watu wako, na ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru,